Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wa Simba Sport Club, shabiki maarufu wa Simba Sport Club, Dr. Kwema.
Kwema, niambie.
Mungu awasaidie.
Alhamdulillah, shukuru Mungu.
Maandalizi yameanza ya mchezo wenu dhidi ya Berkane, mchezo ambao mnaenda kupiga, unaenda kucheza tarehe 17. Ungwe ya kwanza inaenda kuchezwa kule. Tuanze hapa hapa Dokta. Pengine kwa kile ambacho tumekiona jana kwenye mchezo wenu wa dhidi ya KMC inatoa taswira mnaenda kutoa game ya namna gani kule Morocco?
Ni game ngumu na mechi itakuwa ni ngumu sana kuicheza, na RS Berkane ni timu nzuri ambayo ina experience kwa mashindano haya. Ni timu ambayo tayari ina taji hili ishachukua mara tatu. Sio timu ya kuibeza, though tunaijua vizuri, ishakuja Benjamin Mkapa tukacheza nao tukawafunga, tushakwenda kwao tukatoka 2-1 kwa kufungwa. Ni timu ambayo ina vijana wengi, wanakimbia, wana sprint sana, wana pumzi, wana mpira wa kasi na muda mwingi wanashambulia sana lango lako. Na wako very sharp kufanya maamuzi. Kuna mpira wa kufa ni wazuri, sio timu ya kuibeza. Ni finali ya aina yake, itakuwa finali ya kusimua kwa sababu yupo klabu ya Simba ambaye ana mashabiki bora wa kujivunia, ambaye ni sisi hapa. Mashabiki hawa sisi ni mashabiki bora wa kujivunia na wa mfano barani Afrika. Tuzo ya mashabiki bora tuliopewa na CAF haikuja kwa bahati mbaya. Tarehe 17 tunakwenda kuionyesha dunia ukubwa wetu na uzoefu ambao tumeupata kwenye misimu mingi ya kucheza CAF Champions League, tukiishia hatua ya robo finali, sasa tumekwenda mpaka finali kwenye kombe la shirikisho. Ni wakati wa Simba sasa kuonesha ukubwa alionao. Ukitizama juu juu na ukawasikiza wachambuzi wasiojua kuchambua mpira wanachambua mchele, kuchambua mpira na uchambua mchele, watakwambia Simba tayari anafungwa na RS Berkane.
Wachambuzi wasiojua hawampi Simba,
Hawampi Simba kabisa priority, wala hawampi credit yoyote na hawaheshimu hata ubora alionao wa klabu namba 4 barani Afrika kwa ubora. Wao wanazungumza kishabiki na kimihemko. Ukiwatizama hao unaweza usiangalie mechi ya tarehe 17. Unaelewa?
inakuwa imeshaisha.
Kwa midomo yao, kama ingekuwa midomo yao inacheza mpira. Lakini ukienda deep in realistic kui exhaust Simba, ukaiona jinsi Simba jinsi ilivyo, ilikotoka, ilipo na inakoelekea, unaweza kuona kwamba hii timu ina kitu cha kujivunia nacho. Na kwenye hii finali kuna big surprise ambayo itawaonesha watu mbele ya macho rais wa FIFA Dr. Patrick Motsepe. Si unanielewa vizuri? Sina shaka Simba atakwenda kubeba taji lake la kwanza kwenye maisha yake tangu klabu hii ianzishwe mwaka 1936. Sina shaka Simba anakwenda kuchukua taji hili la kombe la shirikisho barani Afrika, na taji hili anakwenda kulibeba kwenye ardhi yake ya nyumbani Lupaso, Benjamin William Mkapa. Shaka hiyo sina hata kidogo.
Dokta, kumekuwa kuna maswali mengi kwa goalkeeper Musa Kamara Pinpin. Kama watu walishajua ukipiga mbali tu imo kwa Musa Kamara Pinpin, maana tunaona magoli mengi anafungwa design moja ile ile.
Hapana, Musa Pinpin Kamara ni golikipa mzuri. Isipokuwa golikipa mzuri pia anakuwa determined na backs wazuri. Akiwa na beki wazuri maana yake rahisi kumlinda golikipa na kuuhuisha ule ubora wa golikipa. Kwa goli alilofungwa jana na ni Chambo. Yes, Chambo alilofunga ilikuwa kuna baadhi ya makosa yalifanyika kwenye eneo la marking tu. Eneo la mwisho hakukuwa kuna space ya wazi ambayo ilimpa option kubwa Chambo achague pa kupeleka mpira, na wao akachagua kupeleka mpira kwenye far post akafunga goli. Hiyo haiondoe ubora ambao wanao Musa Pinpin Kamara kwenye mashindano ya kimataifa na mashindano ya NBC Premier League ambako ana clean sheet 16 mpaka dakika hii. Magolikipa wote duniani wanafungwa, na kufungwa kwa Musa Pinpin Kamara hakuondoa ubora wake ambao wanao. Kule kimataifa kuna kombe la shirikisho, yeye na golikipa wa RS Berkane ndio anaongoza kwa rate nzuri. Anaanza RS Berkane ambaye ana clean sheet 7, anakuja yeye na clean sheet 6. Possibly kuna mechi inayofuata atakuwa na clean sheet ya 7, na mechi inayofuata tena atakuwa na clean sheet nyingine ya 8, na akachukua akawa goalkeeper bora wa mashindano ya kombe la shirikisho. To me huyu ndo inawezekana kabisa, na kwangu mimi huyu ndo anaweza akawa goalkeeper bora wa mashindano msimu huu, kwa sababu hata kwenye kikosi bora cha FIFA cha CAF cha group stage aliingia Musa Pinpin Kamara, cha robo finali aliingia, na cha kuingia finali pia baada ya Stellenbosch kumalizika pale mechi ya Stellenbosch na Simba pale South Africa, uliona na yeye pia Musa Pinpin Kamara aliingia kwenye rekodi ya kuwa Miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi bora cha nusu finali kwenda finali.
Inawezekana hiyo Dokta?
Kwa kama kote huko ameingia, maana yake kuna kitu ambacho CAF wamekiona, hasa wale watathmini michezo. Kwa hiyo naamini pia hata finali hii anaweza kaingia pia kwenye kikosi bora cha CAF baada ya mashindano haya kumalizika. Kwa hiyo Simba na RS Berkane itakuwa ni mechi nzuri sana inayotazamiwa kutizama kwa engo kubwa. Unaona nzuri? Kwa engo kubwa sana. Mimi binafsi na shauku ifike tarehe 17. Natamani iwe hata kesho nione mechi inayochezwa, unaelewa.
Uione mechi
Bado sina nafasi, sijapata nafasi ya kwenda Morocco, lakini nitaiangalia kupitia TV hapa nyumbani, unaelewa. Ni mechi nzuri ambayo watu wengi wanafikiri Simba atakwenda kupoteza kwa goli 3-4 wanaofikiria, lakini nakwambia pale pale Morocco tutakwenda kupata ushindi.
kwa Simba hii Dokta.
Nakwambia Mwalimu Fadlu anakwenda na full package mbili. Aidha akatoe draw ya aina yoyote, draw ya magoli au draw ya bila kufungana, au apate ushindi pale Morocco. Ndio matokeo matatu ambayo sisi tunapata. Na baada ya game ya Morocco uje nitakuuliza, silikwambia Simba atapata matokeo ya aina tatu tu pale Morocco. Tokeo la kwanza atapata sare ya magoli. Tokeo la pili atapata sare pacha isiyokuwa na magoli, yani ya 0-0. Na tokeo la tatu Simba atapata ushindi pale Morocco. Haya matokeo yangu ya kalili haya. Leo tunazungumza mimi na wewe tarehe 12. Baada ya mechi tarehe 17 uje takwambia bana, silikwambia. Si
Umeona nini kwa Simba kwenye haya matokeo?
spirit, nidhamu, kujituma, kuheshimu mpinzani, lakini ubora wa kikosi cha Mwalimu Fadlu na mbinu bora za Mwalimu Fadlu na benchi lake la ufundi, namna ambavyo anakwenda kwenye approach ya away game. Unanielewa? Ukiangalia kwenye mashindano ya CAF msimu huu, klabu ya Simba imekutana na Waarabu sio chini ya 4 wa kutoka upande wa kaskazini, uongo? Katika Waarabu ambao sio chini ya 4, klabu ya Simba imekutana imewafunga Waarabu watatu, imefungwa na Waarabu mmoja ambaye ni Al Masry. Simba ilifungwa na Al Masry kule away kwa bao 2, ikaja ikamfunga Benjamin Mkapa bao 2. Ikafungwa na CS Constantine bao 2-1. Benjamin Mkapa ikaja kufanya kupata ushindi wa bao 2-0. Huyo ni Mwarabu. Simba tumemfunga CS Sfaxien nje home and away. Tumempiga 2-1 Benjamin Mkapa, kwao tukampiga bao 1. Huyo ni Mwarabu. Kwa Simba msimu huu haipaswi kupuuzwa. Simba imetoa draw dhidi ya Al Ahli Tripoli nchini Libya. Huyo ni Mwarabu mwingine.
Kwao.
Kwao draw ya sare kwa kikosi chenye thamani ya bilioni 39 cha Al Ahli Tripoli. Imekuja kumfunga bao 3 Benjamin Mkapa. Huyo ni Simba. Watu lazima wampe maua yake.
Watu kama wanajisaulisha hivi Dokta.
Kwa wachambuzi wengi ambao wanatumika vibaya na upande wa pili hawapendi kuipa credit club ya Simba hapa ilipofika. Ni heshima kubwa.
Lazima ipewe heshima.
Simba lazima iheshimike Tanzania, iheshimike ndani na nje kwa sababu ya kile ambacho imekifanya msimu huu. Fikiria mashindano yote ambayo Simba ameshiriki msimu huu mpaka saizi bado yupo. Lakini kuna wenzetu kama Yanga, kuna mashindano mengi yametolewa. Mechi za kimataifa hayupo, mashindano ya kimataifa mbona hawamsemi? Lakini wanaidogosha Simba, wanaipa ukubwa Yanga ambao haupo. Kama Yanga ilikuwa ni wakubwa leo angekuwa kuna mashindano yanaendelea, leo ingekuwa finali. Wakubwa wenzio sio wameona Mamelodi wako finali na Pyramid. Na mkubwa mwenzio mwingine Simba na RS Berkane tuko finali.
Mwenyewe ni mkubwa kuzidi Yanga.
Sisi tuko tena maana bara ya Afrika kwa ubora, Yanga na mangapi?
Kwa ukubwa wa renki.
Sisi ni wakubwa kushinda Yanga watoto. Kwani hujui? Yanga wadogo sana kwa Simba kaka. Sisi tuko juu na ni timu kubwa brother. Yanga tufikie hata kidogo.
Berkane mnaenda kucheza na Berkane ambaye alipewa siku takriban siku 13 kwa ajili ya kupumzika na kufanya maandalizi kuelekea mchezo wa Simba Sport Club. Simba tumeona amecheza cheza sana hapa viporo, Mwalimu Fadlu alikuwa anafanya rotation kubwa sana. Pengine alivyokuwa anacheza vile viporo itaweza kuwa ni advantage kwa Berkane kusoma approach za Mwalimu Fadlu Davids.
Disadvantage kwa Berkane na advantage kwa Simba.
Kiajabu.
Unapokaa siku 13 bila kuwa na mchezo wowote, alafu siku 14 ndio uingie uwanjani ucheze, usitarajie kama utakuwa na mwendo mzuri wa kasi kama ambavyo ungeendelea kucheza kama Simba amechokifanya. Simba alichokifanya kuendelea kucheza mchezo wake hasa viporo, kuna kucheza zile tunazungumzia mechi 4 kwa siku 10 na alama 12 ameweka kibindoni, ni jambo zuri sana kwa sababu Kwa sababu inamsaidia kwenye match fitness. Match fitness ambayo itamfanya awe kwenye mwendo wa ule ule wa spirit. Unajua mwili ukiuacha muda mrefu bila kufanya mazoezi una kama vile unagangamaa, unakakamaa. Unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo hizi match fitness alizozipata Simba kuna mazuri mengi ambayo tutaenda kuyaona tarehe 17 na utaona tena kuyaona tarehe 17 na tarehe 25, kwa sababu hakukaa kusubiri mechi ya fainali.
Kuna mazuri mengi.
Alikaa kujiandaa, kuboresha benchi lake la ufundi, kuboresha maeneo mbalimbali ndani ya kikosi, kuangalia yupi anafaa, yupi hafai, yupi ambaye ana mapungufu ili nirekebishe, yupi ambaye ameongezeka ubora ili nirekebishe hivyo. Kwa hiyo nayo imepelekea klabu kupata mwelekeo mzuri, projection kwamba okay, sasa tunakuelekea Morocco, tunakwenda kwa mtazamo upi. Inamsaidia hata mwalimu Fadlu kukaa na kuchambua nini akifanya kuelekea mchezo unaofuata. Kwa hiyo ni nzuri kwetu sisi, lakini kwao kwa Berkane ni hasara. Na kutaka kujua ni hasara, subiri siku tarehe 17.
Tarehe 17 tutaona.
Utaona vitu vingi sana. Kwa hiyo Simba anaweza kupata matokeo pale pale kwenye Berkane na akaja akamalizia mechi Benjamin Mkapa, which is tarehe za tiketi za mchezo zimeshatangazwa. Mzunguko ni shilingi 7,000, VIPC 20,000, VIPB 30,000, VIPA hakuna. Kutakuwa kuna VIP, kuna Platinum ambako ni 250,000, lakini kwa taarifa zilizonifikia mpaka dakika hii Platinum tickets zimekwisha, sold out.
Sold out.
Kwa na imani tiketi mpaka kesho za Simba zote zitakuwa zimekwisha. Kwa kama uko mkoani wakati sahihi, kama una N card nunua tiketi huko uliko, na tarehe 25 Benjamin Mkapa iwe kara moto kwa wapinzani.
Dr. hapo hapo Simba Sport Club tumeona kwa safari za hivi karibuni amekuwa anawahi sana kuondoka. Kuna siri gani hapo? Simba sasa hivi anawahi mno sana kuondoka. Na kama Simba anaondoka kesho alfajiri, anaondoka tarehe 13 mchezo tarehe 17. Unaangalia hata mchezo dhidi ya Al Masry aliwahi, mchezo dhidi ya Stellenbosch aliwahi pia. Kuna siri gani hapo Simba anakuwahi kuondoka?
Nchi za Arabu huwa zinakuwa zinalia pale, ndio unaweza ukadeliver kile ambacho unakitaka kukifanya. Kwa hiyo kuanzia nishati ambayo inachomwa na mwili kwenye nucleus, maana yake kwenye mfumo wa seli ambazo kuna kiwanda cha nucleus. Kwenye mfumo wa seli kuna kitu kunaitwa nucleus, ambako kiwanda cha energy ya mwili ambako unasema kinatengenezwa huko ATP, in form of ATP. Unaweza sasa ili kiwanda hicho kiweze kuunguza nishati vizuri na hiyo nishati iwe distributed all over the world, all over the body, na iweze kumfanya Mpanzu akimbie kilomita nyingi uwanjani, ni lazima iwe imeandaliwa mazingira yake, kwa sababu kuna mechanism ya mwili kuadapt mazingira mapya, unanielewa? Na ndio maana unakwenda siku 4 kabla. Lakini pia kuepuka mazingira ya fitina na figisu za hapa na pale. Unapowahi mapema, unaweza mazingira kama haya ukaweza ukaya overcome na ukaweza ukayazuia, ukapambana nao na ukaweza kuyaishi mazingira hayo na kujipanga zaidi kuelekea mchezo husika. Kwenda mapema ni zaidi ni vizuri zaidi, kwa sababu utajiandaa kwa mengi, mambo ya nje ya uwanja, mipango na nini, kikosi kikae kambi nzuri, chakula kizuri, eneo nzuri la kufanya training na vitu kama hivyo, ili mwisho wa siku mpaka mnaelekea kwenye mchezo, yale yote ambayo ni mazuri kuelekea mchezo umeshafanya kwa usahihi kwa asilimia zaidi ya 90, ili kuhakikisha kwamba mchezo unapata matokeo mazuri.
Unamuona Mutale kuendeleza kile ambacho anachokifanya kwa ligi yetu ndani. Maana kuna baadhi ya wachambuzi wanasema anachokifanya hapa ndani ni kawaida tu sana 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 sana. Unaenda kumuona Mutale akiendeleza kile ambacho anachokifanya hapa, anatakiwa approve watu long kwenye kimataifa.
Sio tu ndani, hata kimataifa Mutale ana uwezo huo. Yaani labda nikwambie tu kitu, huyu Mutale unamuona leo Joshua Mutale ndio sababu ambayo ilimfanya klabu ya Simba kwenda Power Dynamo kumnunua na kumleta klabu ya Simba. Yaani huu mfano leo, yani huu bora unaona leo anautikisa hapa nyavu, anayetoa assist, anakuwa man of the match. Ndio sababu zilizomfanya Joshua Mutale kumtoa kule alikokuwa ambako ni Power Dynamo akiwa na goli 9 na assist 8 asajiliwe hapa Tanzania. Hizi sababu unazoziona leo. Kiwango chake hiki alikuwa nacho, isipokuwa alivyokuja hapa kuna ups and down nyingi kapitia kutokana na mazingira yetu ya Kiswahili tunayajua.
Mazingira yetu
Ya Kiswahili tunayajua. Kuna vitu vingi vya nje ya uwanja ambavyo vinamfanya mchezaji asiwe bora na kiwango chake kikafichika, lakini huyu Mutale unamuona, huu ubora wake ni asilimia 60 tu, hapo bado 60.
asilimia
Unaona jana kabla ya goli la kusawazisha la equalization bao ambalo ilisababishwa na jitihada zake, alipiga touch 4. Zile kitamu tunaziita ni inner penetrative pass.
ina
Inner penetrative pass ambazo zinapigwa na wachezaji ambao wana sifa 4. Sifa ya kwanza, lazima uwe na kitu kinaitwa Brain and fastness reaction, maamuzi ya haraka ya ubongo ambayo yanashirikisha ubongo wa nyuma, ubongo wa kati, ubongo wa mbele pamoja na muscle skeleton, maana yake mfumo wa kiunzi mzima, kuruhusu mguu na akili upeleke mpira wapi urudi wapi, then uweze kuscore. Lakini sifa ya pili, lazima uwe na body fitness ya hali ya juu ndio unaweza kufanya zile touching nne ambazo alizozifanya. Kama fitness level yako ni chini ya 70%, you can't do that. Lakini ya tatu, lazima uwe na kitu kimoja kinaitwa personal ability and technical ability ya mchezaji. Lazima uwe na ufundi au sanaa ya personal, ya binafsi ya mchezaji ambayo inakuwezesha kuishi maisha kama yale ya Lamine Yamal. Unaona nzuri?
Yamil
Yamal. Lakini nne, lazima uwe na kitu kinaitwa mental toughness, maana yake saikolojia ya akili yako iwe bora kushirikisha yale yote ambayo unataka kuyafanya kwa wakati husika. Ndiko ambacho mchezaji yule anafanya kitu kama kile. Inapigwa touch ya kwanza anarudisha, anapiga touch ya pili anafungua, anapiga touch ya tatu anafungua, anaingia katikati ya msitu wa mabeki watano, bado anapiga pasi, anaanguka chini, anatoa assist ya mwisho kwa central strike finisher Steven Desse Mukwala, ana score bonge moja la goal la kufanya la ku level scoreboard, na maana yake equalization. Wow, wow, what a moment, what a player, what a player. Steve Joshua Mutale Budo, watu wote jukwani na mimi nikiwemo, tukaimba Budo, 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 Budo.
kelele zia tuzisikii.
Kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo hizo ndio sifa za mchezaji bora ambaye anatakiwa afanye hiyo tendo alilofanya lile. Matendo kama yale huwezi kuyaona ligi kuu yakifanyika, na anatokea mara moja kwa miaka 10. Matendo kama yale yanaonekana Hispania, La Liga, Serie A, yanaonekana Bundesliga Spain kule, yani Germany, yanaonekana EPL, lakini kwa ligi kuu Tanzania bara jana kapiga lile, utakuja kuliona kwa mchezaji mwingine wa Simba akilipiga baada ya muda mrefu, kwa sababu matendo kama yale sio kila mchezaji anaweza kafanya. Angalia goli la pili ambalo amelazimisha, kafanya pressing kwa beki aliyekuwa na mpira, akamnyang'anya mpira, akaifungua defense kwa uwezo wa 2 against 1, akatembea na mpira akapeleka kwa Steven Desse Mukwala, Desse Mukwala akascore bonge moja la goli. Kwa mechi hizi tatu nne ambazo Simba kacheza za viporo vyake, Joshua Budo Mutale ameibuka kuwa shujaa wa mechi hizi na ndio ambaye amekuwa chachu ya ushindi. Hata mechi ya JKT Tanzania ambayo ilikuwa inaonekana ngumu, yeye Budo Mutale ndo aweza kuifungua defense vizuri, ameingia katikati ya box, kapeleka mpira kwa Steven Desse Mukwala, Mukwala kaleta pasi ya ndani, Fabrice Luamba Ngoma akaweza kufunga goli ambalo lilitupa ushindi wa alama tatu na wa bao moja pamoja na alama tatu siku ya JKT. The same to Mashujaa. Yaani Mukwala, Budo mechi hizi nne, marvelous, fantastic, what a player. Ni bonge moja ya mchezaji. Kwa hiyo huyu ndio Mutale ambao wana Simba tulikuwa tunamuona Power Dynamo.
Ndio huyu wa sasa hivi.
Unaona nzuri ndio huyu. Kwa hiyo binafsi wanasema hakimu mzuri ni yule ambaye wanasema muda ndio hakimu mzuri wa maisha au wa tukio. So this time around is a time to shine kwa Joshua Mutale. Ni muda wake wa yeye kuweza kufanya yote ambayo wana Simba tulikuwa tunatamani afanye. Unaelewa? Na mind you, kama Mwalimu Fadlu Davids anampanga kwenye first level tarehe 17, kuna surprise atampa. Ndio hiyo nakwambia binafsi.
Mutale na yeye.
Ukimwangalia Mwalimu Fadlu Davids jana amecheza na mfumo wa 352.
3
352. Alikuwa na namba 10 wawili ndani ya uwanja mmoja. Sasa watu wengi walikuwa wanachanganyikiwa na mwalimu wa KMC alikuwa anachanganyikiwa, hawa jamaa wanacheza kwenye pattern ipi? Unaelewa vizuri? Ile pattern huwezi kuijua kama wewe sio mtaalamu wa soka mbobevu, na makocha wengi hawawezi kujua kama umepata leseni ya kawaida. Yaani kama bado hujawa na unguli kwenye ufundishaji, huwezi kujua pattern ambayo Simba ameitumia jana. Ukiangalia kwenye uwanja on pitch, Simba alikuwa akishambulia ukifumba macho juu yupo Joshua Mutale, Elie Mpanzu Kibisawala kushoto, Kibu Denis Prosper kulia. Unaona nzuri? Alafu nyuma yake yupo Jean Charles Ahoua. Alafu yupo na Mukwala. Uchezaji gani huo? Maana yake alikuwa na namba 10 wawili kwenye eneo la creation, kwenye eneo la utengenezaji, kwenye eneo la upishi, kwenye eneo la kiungo namba 10, alikuwa namba 10 hawa. Na the real number 9 ambaye alicheza jana kwa majukumu ya namba 10 zaidi, kweli namba 10 alikuwa ni Joshua Mutale Budo.
Alikuwa kama namba 10.
Kweli kweli, kwa sababu kazi ya namba 10 mojawapo ni kurahisisha transition.
Kurahisisha mashambulizi kwenye eneo la juu la ushambuliaji ndicho ambacho Joshua Budo Mutale alichokifanya. Kazi ya namba 10 ni kuifanya safu ya ushambuliaji iwe hatari kwa kumletea mpira sahihi kwenye eneo sahihi ambako amesimama huyo mchezaji ambaye namba 9 wenu sahihi.
Na alifanya yote sasa hivi.
Ndicho alichokifanya hicho, kwamba analeta mpira mguuni, kazi yako ni kuscore. Hicho Budo alikifanya. Kazi nyingine aliyoifanya ni kuifungua defense ambayo ni ngumu. Defense ambayo imerudi nyuma, imekaa nyuma ya mpira, huoni space. Wewe kama namba 10 ndio creator, ndio mastermind wa timu, ndio master plan wa timu. Tunafanyaje pale? Hicho amekifanya Joshua Budo Mutale.
Kakifanya Mutale.
Kaka wewe Mutale hatari, akimpanga siku hiyo, akacheza formula hiyo. Mimi nawaambia kuna surprise pale. Tunapata penalty, tunapata foul nje ya 18, tuna score. Sisi hao tunachukua ubingwa kirahisi.
Okay, shukrani.
Kila la heri.